Bana, mambo vipi? Watazamaji wa Manye Media, niko nje ya ukumbi ambako ndiko kunakofanyika show za hapa Lexington, Kentucky kutoka Vijana Power Show. Ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2022 kama tulivyowaahidi watazamaji wa Lexington ama wakazi wa Lexington, Kentucky kwamba leo ndiko kutakokuwa kivumbi na jasho. Wasanii wanaingia mmoja baada ya mwingine na wote tutakuwa nao hapa kwenye exclusive za Manye Media. Mimi nasema tu kwamba nikigeukia upande wa huku utaona kuna watu wako hapa nje, sijui wako nje kwa sababu gani, kwa sababu kuna kimvua mvua fulani kinanyesha na sijajua watu kwa nini wako nje. Je, swali langu ni kwamba bei ya kiingilio ni kikubwa zaidi ama wanawasubiria watu ambao ni mapatna zao waweze kupiga nao maswago mondani, sijui. Hivyo basi nitachukua nafasi ya kuzungumza na watu wawili watatu ili nione ni namna gani tunaweza tukalinki issue, kwa sababu mimi haya ndio mambo yangu ya kuweza kulinki na watu. Bana, nisogee hapo kwanza kwa mtu wa mlangoni atuambie kwa nini watu wamejaa hapa mlangoni afu mvua inanyesha na waingii. Kaka, habari yako?
Salama mkubwa.
Wewe ndo mtu wa kuchukua tiketi hapa.
Yes.
Inakuwaje watu wanajaa mlangoni bila utaratibu? Hawana fedha ama nini?
Au utaratibu na kuwepo, lakini unajua palipo watu wengi lazima, palipo sherehe watu wengi lazima wawepo, na jinsi wanapokuwepo watu, na ndo maana msongamano wa watu unakuwa mwingi.
Vipi, ulinzi wako unatosha ama tukuongezee ulinzi?
Kwa kusema ulinzi unatosha kwa kweli. Niko fresh.
Ulinzi unatosha? Okay.
Niko fresh kabisa mjomba.
Hakuna chokochoko yoyote?
Hakuja watu chokochoko yote. Pakiwa chokochoko yote nitaita mkubwa aliyopo juu yangu nini.
Okay. Okay.
Tutakuja kusaidizana.
Asante.
Yeah.
Sisi kama Manye Media tunasema kwamba watu wa mlangoni huwa mnakutana na madharuba makubwa makubwa na maghadhabu makubwa makubwa. Je, kwako leo imekuwaje? Kwa sababu humu ndani kuna watu wengi na hapa nje pia kuna watu wengi, na show ni ya wasanii wakubwa ambao wanafanya show humu ndani na walioiandaa ni TV kubwa ya Vijana Power Show TV. So kutokana na hilo, wewe changamoto zako ni zipi?
Yeah, mimi changamoto zangu kwa kweli, unajua palipo watu ni lazima pawe pa changamoto nini.
Ndio.
Palipo watu ni lazima pawe changamoto, lakini sidhani
Ndio. Yes, what's up man?
kama hiyo changamoto ya kusema eti msongamano nini, ndio kunapokuja wasanii lazima kunakuwa msongamano na vurugu, lakini ninavyoona kwa kweli vurugu haipo kabisa.
Yeah. Ndio. Haipo. Kwa hiyo show yetu inaanza saa ngapi?
Haipo kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Show yetu ndo imeanza sasa, ndo imeanza ya, ndo imeanza.
Ndio imeanza. Na mwisho
Mwisho wa show yetu itakuwa ni saa 8, saa 8 ya usiku, yeah.
saa 8 usiku. Yaani hiyo ni alfajiri.
Kama kawaida.
Vipi wewe umeupokeaje mwaka mpya kama wewe?
Mwaka mpya kwa kweli nimepokea fresh.
Ndio.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenibariki pamoja na familia yangu.
Ndio. Asante sana.
Nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi?
Ninaitwa Mashaka, ni mwenyeji wa Lexington, Kentucky.
Ndio.
Naishi kijiji Lexington, Augusta Court, ndo nyumbani hapa.
Augusta Court ndio nyumbani.
Yeah.
Asante Mr. nani tena?
Mashaka. Yes.
Mashaka, kwa time yako, na tunakutakia kila laheri, na tutakuwa hapa jicho kwa jicho ili tuone watakaoleta tofauti tuweze kuwa nao sambamba na kukusaidia.
Nami pia nashukuru kwa hilo.
Mtazamaji wa Manye Media, nilikuwa na Mashaka, ndo mtu ambaye yuko hapa mlangoni kwa ajili ya kuchukua tiketi, na anasema kwamba ulinzi unatosha na hakuna vurugu yoyote. Kiukweli sisi kama ni media, ndani kuna watu wengi na hapa nje pia kuna watu ambao wanahitaji kuingia. Kama unavyoona wasanii ni wengi sana kutoka sehemu mbalimbali na wote wamekuja hapa kwa ajili ya kutuburudisha sisi wakazi wa Lexington, Kentucky ama wa Kentucky kwa ufupi. Hivyo basi mvua inanyesha, lakini watu hawakatiki kuja kwa sababu wanaamini wanachokuja kukiona humu ndani ni kitu kizuri. Kama hivyo misosi inaingia na tuna imani sio wote watakaokula kwa sababu misosi labda imekuja kwa watu wao mahususi. Niseme tu kwamba sina la ziada, kama nitakuwa na mengine nitakuletea, na tunaingia zetu ndani humo kwenye malocation ili tuweze kwenda sawa. Twenzetu hapo Depsi.
Hey, mambo ya kuhojiana.
Ya. Tunaenda kuhoji humu ndani, naanza na wewe kabisa. Naomba ushike mic yangu tafadhali. Samani kiongozi, naomba nitazame hapa hapa, hatuendi mbali. Kwanza kama kuna logo fulani naitumia mimi Manye Media leo ambayo inaitwa JE, huyu hapa ndio JE mwenyewe. Labda kwa ufupi tu anaweza katuambia kwamba ni kitu gani ambacho tunaenda tunaburudika, tunaenda tunatembea kule mwanangu. Huku nataka unizungumzie JE inamaanisha nini?
Hiyo ni jina ya Jacques Espoir hiyo.
JE. Ehe.
Ya sasa ni kazi tunazifanya, tunafanya biashara ya kuuza nguo na tunafanya boutique, tunanyoa watu.
Ndio. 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 Na kuna watu hapa nimewapa ofa, kuna wasanii nimewapa ofa kwamba msanii atakayefanya vizuri anaweza kaondoka na suksi hapo, anaweza kaondoka na shati, Anaweza kaondoka na jinsi, anaweza kaondoka na chochote kitu ambacho yeye anaweza kafeel.
Sasa mtu akitaka hata sneakers atazipata. Yaani kila kitu ukitafuta sisi tunavipata vyote.
Okay. Sasa mimi unaomba wewe kama JE unipe ofa, nitachukua wasanii watano ambao watafanya vizuri hapo baada ya majaji wangu niliowaandaa pale nyuma kunipatia kwamba hawa ndio tano waliowapenda, alafu nitawaleta botike yako waweze kuchagua chochote hapo, mimi nitalipa, lakini wewe inabidi unipe ati punguzo kwa sababu najua ni classic na ni amazing. Hapa naongea na CEO wa JE.
Mimi ndio CEO wa JE.
Yes.
Tunanyoa na tunauza nguo.
Yep.
Na kama msanii wowote anataka aje, kila kitu atakipata kwenye butike yetu.
Yes.
Tunauza vitu vizuri sana na tunafanya kazi nzuri sana kwenye vichwa vya watu, tunawasafisha.
Nataka niwaambie watu watazamaji wa Manye Media kwamba kama wananiona nimependeza namna hii, ni baba shop yetu ndio imenifanya iwe niwe classic, na yeye ndio amenifanya mimi niwe classic kwa siku ya leo.
Yeah.
Na nasema na appreciate sana bro kwa kile ambacho umekifanya.
Asante sana, asante.
Mungu akubariki sana.
Na mimi nashukuru sana kwa support zenu.
Lakini sasa swali langu linakuja. Unaweza ukawa fundi magorofa afu nyumba yako ikawa ya chini, hiyo inakuwaje?
Yeah, ndio hivyo tu nakwambia, tuko tu fresh tu.
Ndio hivyo tu. Yeah. Basi asante Jay. Mimi nasema kila la heri na nakutakia kila uendelee kupiga kwa sababu hayo unatuletea ni mambo ambayo ya kijanja sana ya.
Asante sana. Yeah, kila kitu mtakipata. Yeah, asante sana.
Okay, poa mwanangu. Pamoja sana. Bana, nilikuwa na mwenye jina anaitwa JE. JE nafikiri hapo ndo CEO na anafanya vizuri kabisa. Ukitaka vitu vikali kama hivi hapo yeye anakuletea. Haki ya Mungu ni poa sana. Inakuwa poa. Mimi mwenyewe nimeng'aa, nimechongwa, nimeenda saluni kwake pale, nimependeza. Imekuwa poa, imekuwa issue moja yenye mvuto sana na imekuwa fresh. Sina la ziada, endelea kukaa hapa ili uone ni kitu gani kinaendelea.